Nafikiri kwamba kama Mr. Tano hatapatikana kwa wakati na ikitokea kwamba mama yake na Nilo pamoja na Sandra atafariki, basi Nilo hatalaumiwa kwa kitu chochote kile, badala yake atapongezwa kwa jitihada alizozionyesha, kwa sababu wote tunafahamu kwamba mama yao hajafariki. Kwa mujibu wa Nilo pamoja na Pashambe aliyempatia taarifa Nilo kumtafuta Mr. Tano, kwa sababu yeye ndo mwenye kuweza kumrudisha mama yao kwenye uhai tena. Sasa kitu ambacho ninajiuliza ni kwa nini Mr. Tano mpaka sasa hajaonekana kwa Nilo kwa ajili ya kusaidia ama kutoa msaada wa kumfufua mama yao, kwa sababu ninaamini na nina uhakika kwamba Mr. Tano anatambua shida ambayo Nilo yuko nayo na anatambua kile kinachoendelea kwa Sauda pamoja na mama yake na Nilo pamoja na Sandra. Sasa nikuombe uweze kusubscribe kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, na mimi wananiita Anova, unaweza ukaniita Anova, lakini pia itakuwa ni vyema kama utashare na kulike video hii. Sasa moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vinakwenda kutokea episode ya 9 ni kwamba kama Nilo hatakutana na Mr. Tano, basi moja kwa moja anaweza akakubaliana na Sandra pamoja na shangazi yake Sauda kuweza kumzika mama yake, kwa sababu tayari matumaini atakuwa hana tena. Yeah, ni kitu gani ambacho unamshauri ama ungependezwa kumshauri Nilo aweze kukifanya? Je, umshauri kwamba aachane na haya maswala, akubaliane na shangazi yake pamoja na Sandra wamzike mama yao, au aendelee kupambana hivyo hivyo ili kuhakikisha kwamba mama yake anarudi kwenye uhai wake kama jinsi ambavyo yeye anaamini kwamba mama yake bado yuko hai? Lakini pia kuna namna nafikiri kwamba Mr. Tano anatakiwa kutoa kile ambacho aliweza kujaliwa nacho na Mwenyezi Mungu. Yaani kifupi ni kwamba anatakiwa kujitokeza, asisubiri Nilo amtafute, kwa sababu Nilo ni muoga. Kama ni kumtafuta angeshamtafuta muda mrefu, kwa sababu tunakumbuka episodi zilizopita Nilo alikutana na Mr. Tano, lakini kutokana na kwamba alikuwa na wasiwasi na jinsi ambavyo Mr. Tano alikuwa anatisha, basi Nilo aliweza kukimbia. Nilo ameonyesha jitihada za kutaka kumrudisha mama yake tena kwenye hii dunia, lakini jitihada hazijazaa matunda kwa sababu alitegemea akikutana na Mr. Tano itakuwa ni moja kati ya njia za kumfanya mama yake aweze kurudi tena kwenye uhai wake, lakini imekuwa si bahati kwake kwa sababu alikutana na Tano feki na sasa hivi tayari anafikiria labda Tano amekufa, kwa sababu yule jamaa ambaye alipangwa na akina Kipala pamoja na mwenzake Chenga waliweza kumuua kwa sababu ya hela aliyopewa na Nilo. Sasa kitu ambacho ni cha kujiuliza hapa ni kuhusiana na namna ambavyo Nilo atafanya ili aweze kumpata Mr. Tano wa kweli. Sasa kitu ambacho pia kimeweza kuwafanya wengi wawe na maswali mengi kupitia episodi hii ni kuhusiana na namna ambavyo wachawi, tena wachawi wa kike, wao ndo wameonekana kuwa na nia ya kutaka hiki kiti cha uchawi, lakini wanaume akina Kipala pamoja na akina Chenga wanaonekana kutojihusisha zaidi na kutoa kafara, kitu ambacho kinawafanya watu waanze kujiuliza kwamba hawa wanawake kwamba wao ndo wenye tamaa na hiki kiti, wanaume hawana tamaa na hiki kiti. Kitu ambacho unafikiri kwamba unatakiwa kuelewa hapa ni kuhusiana na jinsi ambavyo wanaume siku zote huwa wanatumia akili kumtanguliza mwanamke ili aweze kukutana na janga, wao waweze kupita kwa urahisi. Nafikiri ndio kitu ambacho kinafanyika kwa wakati huu. Unajua, ukijaribu kuangalia kwa umakini zaidi utagundua kwamba wanawake hawa wachawi akina mama yake na Enieni, Sauda, lakini pia bila kumsahau mama Kabichi hawatumii akili kwa sababu wao wanadili na kutafuta kafara ama kutoa sadaka za ndugu zao. Wanaume hawafanyi hivyo. Lakini pia ukijaribu kuangalia ni kwamba kama wote watafanikiwa kutoa hizo sadaka ama hizo kafara, yani kila mmoja ataua watu kadhaa na mwingine ataua watu kadhaa, unafikiri ni yupi ambaye atakwenda kubeba hicho kiti wakati wao wote wametoa kafara inayofanana? Nani atakayepewa hiki kiti? Mwisho wa siku atakuja kuishia kuuana wao kwa wao, kwa sababu tayari wote wametoa kafara inayofanana. Hivyo anatakiwa mshindi mmoja tu ambaye atachukua hicho kiti. Sasa kwa kuwa wote wana kafara moja, basi inabidi kila mmoja aanze kumpunguza mwenzake. So nafikiri kwamba hata kama watafanikiwa kutoa kafara, basi wataanza kutoana kafara wao pia, ili mmoja abakie kwa ajili ya kuchukua hicho kiti. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo akina Kipala pamoja na akina Chenga wanatumia akili kubwa, kwa sababu wanaangalia yale ambayo yatakuja kutokea mbele kama watatoa kafara wote kwa pamoja. Kiufupi hakuna mtu atakayepatikana kama kiongozi. Sasa ukijaribu kuangalia akina Kipala pamoja na akina Chenga wanatumia akili kubwa kuwatanguliza wanawake watoe kafara, mwisho wa siku waje wauane, ili wakiamini kwamba watakuja kuchukua uongozi. Sasa mwisho wa siku pia akina Kipala nao itakuwa ni rahisi kwa upande wao kuweza kuchukua uongozi, kwa sababu wanawake watakuwa wameshauana tayari.
Moja kwa moja hakiti hakitakuwa na kiongozi, so itakuwa inawalazimu akina Kipala waweze kuchukua nini uongozi hata kama hawajatoa kafara. Lakini pia ukijaribu kumwangalia anayewapa hii amri ama anayetoa amri ya wao waweze kutafuta kafara, yeye mwenyewe hadili kabisa na kutafuta nini, kutafuta uongozi. Yani yuko simple kabisa, hana haraka yoyote, ametulia. Yani masuala ya kutoa kafara yeye hahusiani nayo kabisa, kitu ambacho kilitakiwa kiwafanye akina Sauda pamoja na akina mama Enien bila kumsahau mama Kabichi wajiulize na wapate kutambua kwamba kwa nini yule anayewapa amri ya kwamba watoe kafara ili waweze kupata hicho kiti, yeye ametulia, wala hajihusishi na wala hajishughulishi na kutafuta kafara yoyote ile, kitu kama hicho hapo. Sasa nafikiri kitu cha msingi zaidi kwa wakati huu itakuwa ni vema kama utabonyeza neno subscribe, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Lakini pia tukimzungumzia Enien, nafikiri kuna namna anatakiwa kufanya mambo kwa haraka zaidi, kwa sababu tumeona ni kwa jinsi gani ana uhakika kwamba mama yake ni mchawi, lakini at the same time hana uhakika kwamba mama yake ni mchawi, na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa, yani mke wake amepotea kwa njia ambazo sio rasmi, lakini nashangaa ni kwa nini bado hajahisi kwamba mke wake yuko kwa mama yake mpaka sasa hivi amekimbilia kwa baba yake mkwe, kitu ambacho naona kabisa anazidi kupoteza muda, kwa sababu nafikiri kichwa chake kinaamini kabisa kwamba mama yake huenda anahusika na upotevu wa mke wake, lakini mpaka sasa bado hajafanya tendo lolote lile kuweza kumtafuta mke wake kwa mama yake. Kitu kama hiki hapa nafikiri kitakuja kumkosta kwa hapo baadaye, lakini sijui kama nilichokiona na wewe ndugu mtazamaji wa tamthilia Anakuja ndo ulichokiona. Je, ulitazama kwa makini kwenye ile chombo ama kwenye lile sufuria kulikuwa kuna nini? Nafikiri kwamba zilikuwa ni nyama za watu na nyama ya mtoto kabisa. Niliweza kushuhudia mikono ya mtoto mdogo. Sasa sijui kama uliweza kukiona kitu kama hiki hapa nilichoweza kukiona mimi. Sasa imekuwa ni bahati mbaya chakula kimeweza kuungua. Nafikiri kwamba hiki ni chakula ambacho Suzi alitakiwa kukila, na nina uhakika kwamba mtu ambaye alisababisha kile chakula kiweze kuungua moja kwa moja na kuharibu mipango ya mama yake Enien hakuwa mwingine zaidi ya mama Kabichi, kwa sababu hawa wanapambana kuhakikisha kwamba kila mmoja hachukui kiti ama hakalii kwenye kiti cha uongozi wa wachawi, lakini kila mmoja anapambana kuhakikisha kwamba anakipata hicho kiti. Sasa wao kwa wao wanaharibiana mipango, kitu ambacho kitawafanya waweze kufeli kwenye mipango yao ya kukaa kwenye kile kiti cha uchawi. Yeah, sasa ukipewa nafasi ya yupi ambaye utamlaumu kwa kile kitendo kilichomkuta Suzi, kati ya Suzi mwenyewe ubishi wake kuto kumsikiliza mme wake na kuamua kuambatana na mama yake mkwe, au baba yake na Suzi mara baada ya kukataa kabisa Mr. Enien kumchukua mke wake Suzi kumleta huku kwa baba yake. Lakini kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi, nafikiri kwamba hata mzee baba yake na Suzi alikuwa akitambua kabisa kwamba mama yake na Enien sio mwanamke mzuri na ni mchawi, lakini bado hakutaka kumruhusu.